Kwao na tutawafunga nyumbani. Na kauli yake tunashukuru imekamilika. Sapoti ni kubwa ya wanachama, lakini mimi niseme mchezo leo ulikuwa mgumu kiasi chake kwa sababu jamaa walikuja kwa nia ya kujilipua, na siku zote unapocheza na mtu ambaye anakuja kujilipua hana cha kupoteza, lazima ujihadhari. Wakati unaweka tahadhari zako, ndo kama vile ambavyo mwalimu unamwona kamweka Kennedy Musonda kama ndo striker wake wa juu, lakini ndani akawa amemweka Mudasiri, kamweka Khalid Aucho katika ule mfumo wetu ambao una uwezo wa kukaba sana na pia ukacheza kwa haraka haraka, japo hautashambulia zaidi, hautakuwa unafanya ile high pressing. Kwa hiyo baada ya kuwaona tayari wameingia kwenye mfumo, akaona haina haja, lazima wanachama wafurahie ushindi. Ndo akamuingiza Clement Mzize, akamuingiza Zizu Pacome. Eh bwana, ukimwona mtu anakuambia Chama hajua mpira, unajua hajawahi kumuona Zizu Pacome. Amuangalie kwanza Pacome, alafu ndo amzungumzie huyo Chama wake anataka kumzungumzia kwa namna gani. Kwa hiyo mwalimu akafanya sabu zake, mambo ya katiki, chuma imeingia kambani kama kawaida yetu. Tayari tushaingia kwenye hatua ya makundi. Sisi tunachosema malengo kwenye hatua ya makundi tayari ni done kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Kinachofuatia ni extra. Extra unakijua. Yaani kikitokea hewallah, kisipotokea inshallah. Yaani chochote kitakachotokea sisi tunasema Mwenyezi Mungu atakuwa ameweka extra. Lakini kwa namna Yanga tulivyo saizi, kilichobaki wanachama wawe na pasipoti zao za vitabu tu, kuvamia nchi za watu kwenda kuishabikia timu yetu. Hiki ndo kilichobaki. Uwe kwenye historia ya Yanga ya mafanikio msimu. Mimi nina uhakika kwa Yanga namna ambavyo inacheza, semi final tunacheza na ikiwezekana kabisa hata kombe tutarudi nalo.
Kaka, kombe la Champions League.
Yes, yani wala sio maajabu kama tumekuwa CAF finalist wa Confederation.
Godi, kombe la Champions League.
Wewe pia ulitegemea hilo kwa last season kwamba tungeweza kucheza finali ya Confederation? Haikutegemewa na haikuwa rasmi, lakini maandalizi ambayo yanafanywa na uongozi wetu, watu pekee ambao tunaamini Yanga inacheza finali na ina uwezo kuchukua hii CAF Champions League ni mashabiki wa Yanga tu. Yaani nyinyi wengine wote hatuwalazimishi kuamini, ila kwa sababu sisi tunawaamini viongozi wetu, tunaamini kwenye maandalizi ya timu yetu, na timu yetu ni nzuri kwa wapinzani ambao tunakutana nao, hata hao wapinzani ambao wanacheza na watu wengine. Kaka, sisi tuna imani na timu yetu na tutarudi na kombe. Wengine hatuwaamini, hatutaki kuwaaminisha, na ndio maana nimewaambia Wamongoli waende wakachambue hii mechi. Wale ambao tayari wachambuzi wenu wa mchongo ambao walikuwa wakiichambua Yanga wanaichambua kimashaka mashaka kwamba inaenda kama iendi, yani hawana uhakika.
Wamongoli ndo akina nani hao?
Wakicheza, tukicheza na watu tukiwafunga wanasema tunacheza na timu dhaifu. Sasa wale wa Mongoli sasa hivi wakae sawa sawa, waiangalie Yanga inavyocheza, inavyoshambulia na inavyofunga magoli yake. Mwangalie mpinzani akifungwa anafungwa kwa wasiwasi. Yaani timu ambayo inaenda kamkumbe kamkumbe, unajua unaiona. Hata magoli
Lakini Godi, kuna wakati mlikuwa mnaonekana kama mna wasiwasi kwa sababu dakika zilikuwa zinakwenda alafu magoli hayapatikani.
sikuelewa, labda wewe unamaanisha wasiwasi wa aina gani, lakini wasiwasi wetu sisi haukuwepo kwenye engo ya kwamba goli halitapatikana.
Al Merrikh leo tunaona mmewapa nafasi ya kujiamini zaidi na mpaka mmechelewa kukosa goli dakika ya 70, goli bado hamjatikisa nyavu.
Mimi nasema mpira ni dakika 90. Mpira kama ni dakika 90, whatever the case, unaweza ukafunga hata dakika yenyewe ya 90 ya mwisho na ukawini mechi. Kikubwa game plan yako ilikuwa ni nini? Game plan yetu sisi leo ilikuwa ni kuingia kwenye hatua ya makundi. Either tungetoa sare, either tungeruhusu kufungwa sisi hata hilo moja bila, tungeruhusu, lakini muhimu tumefanyaje? Tumeingia kwenye hatua ya makundi. Hayo ndo yalikuwa malengo yetu msimu huu. Kwa hiyo kuwachelewesha ndo vile vile unavyoona kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Godi, kwenu nyinyi imekuwa ni furaha kiasi gani sasa kushuhudia timu yenu inafuzu?
Wallahi mimi nisiseme uongo, hakuna mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye hajafurahia hili tukio kwa miaka kuanzia 98 mpaka leo, miaka karibuni 25. Yaani kwa sisi wengine tulikuwa wadogo wakati Yanga anacheza hiyo final, hiyo hatua ya makundi. Kwa hiyo kwetu ni historia na tunafurahia kuwepo kwenye sehemu ya historia. Tunayo ya kuzungumza, tunayo ya kuhadisia vizazi vyetu na watoto wetu, lakini kubwa kuliko yote, uongozi huu utakuwa umeweka alama kubwa sana. Kaka, sikwambie mtu, jiulize wamepita viongozi wangapi ambao wana majina makubwa kwenye klabu ya Yanga hawakufanikiwa kuipeleka Yanga kwenye hatua ya makundi ya Champions League ya Afrika. Lakini jina la Engineer Hersi Said, jina la Arafat Haji, Ghalib Said Mohamed, unaona kina Ali Shaban Kamwe, majina kina Privadinho yanaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu, lakini bado yataingia kwenye mioyo ya wanachama wa Yanga. Yaani mimi binafsi saa hizi yani siwezi kulala bila kumwombea dua Bila kumuombea heri Engineer Hersi na uongozi wake mzima, wale viongozi wote ambao unawaona wa kamati tendaji, kuwaombea heri, Mwenyezi Mungu awaongezee umri mrefu zaidi ili tuendelee kupata matunda mazuri wanachama. Mimi nakwambia kilichobaki kwetu wanachama ni kimoja tu, kulipia kadi.
Godi, kufikiria kwamba kwenda kucheza hatua ya makundi, mnasema malengo yenu yametimia. Kwa level ambayo mmefikia Dar es Salaam Young Africans msimu uliokwisha ilikuwa ni finali. Haudhani kwamba kuweka kwamba malengo yenu kuishia au kufika hatua ya makundi kwenye klabu bingwa ni kama vile ni timu bado inaonyesha kama bado ni timu ndogo au timu dhaifu?
Hapana, kwanza unatakiwa uelewe mashindano yalikuwa mawili tofauti. Yale yalikuwa ni mashindano ya Confederation, haya ni mashindano ya Champions League. Haiwezekani Champions League hujacheza kwa miaka 25 alafu urudi kwenye malengo ya fainali. Huo ni udunduka, yani ambao utakuwa mkubwa sana. Hayo malengo anaweza kawa nayo madunduka, yani hana uwezo wa kuchukua ligi kuu Tanzania bara, anachukuliwa kombe na Yanga alafu anaweka malengo ya kufika semi final ya Champions League. Wewe unaona washawahi kutimiza hilo lengo la kuingia hata semi final ya Champions League?
Msimu ndo malengo.
Malengo yanakuwa hivi taratibu. Sisi hatukuingia group stage kwa miaka 25, yamewekwa kwanza malengo ya group stage. Kitakachokuja saa hizi tunapiga ni extra, lakini kwa upambanaji wetu, kwa sababu timu tunazokutana nazo kwenye Champions League ndio zile tulizokutana nazo kwenye Confederation last season. Malengo yanaweza yakaongezeka pale ambapo umefika. Tumefika group stage, tutaongezea sasa.
Way TV, sisi ni njia.